Taarifa ya tanzia ni kuwa hali ya simanzi imegubika eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, baada ya wavamizi kuwaua mabalozi wa amani watatu katika eneo hilo la Kerio Valley. Kisa hiki kinatokea baada ya kusisitizwa kwa vita vya mara kwa mara kwa muda katika eneo la bonde la Kerio.
Are the most important part because we have been relying on these peace committees to help us get peace. Now who else? Who else will help us? Who else will help the community? These are the only guys who used to call, very courageous, who used to call for peace meetings. Who will now call for these peace meetings? Even if government wants us to talk, we need community owned, community driven. They told us we need community driven. The politicians should step back and then the community can drive. Now, those who are driving this are now being killed. Now it means they will not spare the governor, they will not spare anybody. They want to kill even the minister, they will not spare.
It is unfortunate that we can kill our people, that bandits can roam Kerio Valley and kill people at will, people who are unarmed, people who are going to a peace meeting to recover stolen livestock. It is time that banditry is declared as terrorism. This is an act of terrorism. It is like we are living in Somalia.
Patrick ni chairman wa Endo Peace Committee na Patrick pia ni social worker wa Justice and Peace katika Eldoret Diocese katika eneo la Kerio Valley. Kwa muda mrefu amekuwa akipigania mambo ya amani kwa muda mrefu sana. Vile vile Suter Joseph ambaye tunamuita kinyozi kwa majina yake ya kinyumbani ndiye treasurer wa jamii ya Endo Peace Committee, na wao wote wamekuwa wakipigania na wame